Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu.
Ilikuwa ni Machi 19, 2021 alipoapishwa kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuanzia tarehe hiyo kila linapotajwa jina lake, taswira ya amani na maridhiano ya Tanzania itakuja moja kwa moja akilini mwako.
Mama, unyota yaja iko wazi, umetufaa, thamani yako hakuna siyejua. Mama, wewe ni taa, njia tunazionana, unatupenda na tunajua.
Katika kipindi cha uongozi wake, matokeo yote yaliyopo nchini na yanayoendelea kufanyika yametokana na ubunifu wake wa kuleta falsafa ya 4Rs, yaani maridhiano, reconciliation, ustahimilivu, resilience, mabadiliko, reforms, pamoja na kujenga upya, rebuilding, lengo ikiwa ni kudumisha amani na utulivu nchini. Si mwingine huyu ni amiri jeshi mkuu wa taifa hili adhimu la Tanzania, anaitwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Aliamua kuchukua msimamo wa kubadili mbinu ya uongozi katika kutatua matatizo na changamoto zinazoathiri mifumo ya nchi kiuchumi, kisiasa na kijamii. Kupitia maridhiano, ameruhusu mikutano ya hadhara iliyokuwa imefungiwa huko nyuma kabla ya uongozi wake, lakini pia ameendeleza miradi yote mikubwa ya kimkakati ukiwemo ule mradi wa reli ya kisasa SGR, bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa barabara, uboreshaji mkubwa wa huduma za kijamii, upaishaji wa sekta ya utalii kupitia filamu ya The Royal Tour, filamu ambayo imeifanikisha Tanzania kufanya makubwa ulimwenguni. Imefanikisha pia kuingiza kiasi kikubwa cha fedha kutokana na namna ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameigiza kwenye filamu hii ya Tanzania The Royal Tour. Mheshimiwa Rais Samia amehakikisha ameimarisha diplomasia na diplomasia ya uchumi, hatua ambayo imefanya taifa kuwa na uwekezaji uliovunja rekodi kutokana na mazingira mazuri na mahusiano ya kimataifa pamoja na njia bora za kuwalinda wawekezaji na uwekezaji kwa ujumla. Kugusa maisha ya wananchi, utulivu, busara na hekima vinapelekea mataifa mengi ulimwenguni kumtazama kama mmoja wa viongozi wenye ushawishi mkubwa zaidi duniani na anayefanya mapinduzi makubwa ya maendeleo. Uchapaji kazi wake unazifanya nchi mbalimbali ulimwenguni kutambua mchango wake katika kulihudumia taifa, hatua iliyofanya tunukiwe tuzo mbalimbali kutoka kwenye majarida na taasisi mbalimbali ulimwenguni kama vile Avance Media, Forbes, kamati ya chama cha waandishi wa habari za miundombinu na fedha Afrika MIFA, jarida la Times. Haya ni baadhi ya majarida ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametajwa kama kiongozi bora ulimwenguni anayefanya uongozi unaosimamia utawala bora. Wengine wamemtaja kama mwanamapinduzi wa kweli katika ujenzi wa miundombinu, kufanya mapinduzi na mabadiliko makubwa ya kiuongozi, kiuchumi, kisiasa na usawa wa kijinsia. Hayo ni machache tu katika mengi ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya. Ataendelea kuyafanya haya na zaidi ya haya tunayoyaona sasa. Asante sana Bi Mkubwa, tunakutakia heri na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Tunakuja hapa, tutakwenda Arusha, Serengeti, tutakwenda Mwanza kwenye dhahabu na maeneo mengine mbalimbali ya vivutio vya utalii, vya kiuchumi na mambo mengine, ili kuionyesha dunia kwamba Tanzania tuna